Tumeona nchi yetu na vyombo vya habari, lakini pia maadili ya Watanzania namna yanavyozungumzwa kwa aina mbalimbali, na msingi wa haya mambo yote ambayo yanazungumzwa sasa, yanajadiliwa kwenye mitandao, yanasemwa kwa waandishi wa magazeti, lakini pia kwa vyombo mbalimbali vinazungumza hali ilivyo katika nchi yetu. Tunajua kabisa kwamba tatizo la haya yote, chanzo cha haya yote ni dhambi kushamili kwenye nchi yetu. Kwa nini tunasema dhambi? Kwa sababu tunakumbuka kitabu cha Mwanzo sura ya 14 na kuendelea, unaona habari za Sodoma na Gomora. Watu wa wakati ule waliishi katika mazingira ya uovu mwingi sana. Yanayofanyika leo ndio yaliyofanyika kipindi kile. Wanaume kwa wanaume walioana, wanawake kwa wanawake walioana, wakafanya uchafu mwingi. Mungu akagairi, akachoka, akapata hasira, ndipo akaangamiza Sodoma na Gomora. Na baada ya kuangamia, sasa tunaona kwenye kipindi hiki yale mambo yanaendelea hata kipindi cha Agano Jipya, kwamba kuna watu sasa wanahalalisha ndoa za ushoga makanisani katika nchi za Ulaya, hata baadhi ya nchi za Afrika wanafungisha ndoa za mashoga. Lakini pia unaona kwenye nchi yetu vitendo hivi vinashamiri, vimestawi kwenye mashule yetu. Umeona katikati hapa waziri wa elimu alifuta vitabu, baadhi ya vitabu fulani kwamba visitumike, kumbe vitabu vinahamasisha ushoga. Lakini pia umeona wamekwenda mbali, wamefuta hata shule za boarding za kuanzia chekechea mpaka darasa la 6 kwamba zisimame. Halafu baada ya kufanya hayo mambo pengine kutoka kuna unafuu. Lakini binafsi mimi nione tu kwamba tuliposhindwa kusimama kama nchi ni maadili yetu na misingi yetu na tamaduni zetu. Tumeacha tamaduni zetu, tumeacha maadili yetu, tumekopi maadili ya nchi za Ulaya, nchi za Magharibi. Wale sasa tumeingia nao mikataba mingi ambayo mikataba ile inapelekea nao kupenyeza habari zao. Juzi tumemsikia Mwakyembe akitoa ripoti ile, na ile ripoti imetuumiza wengi kwamba kumbe kuna NGOs baadhi ambazo zinahamasisha ushoga katika nchi yetu. Na hizo NGOs zimekuwa zikifadhili mambo mbalimbali kwa vijana wetu, kwa mabinti na kwa makundi mbalimbali, boda boda, nani wanawafadhili. Lakini maana yake kumbe hawa watu walikuwa wanapenyeza misaada ili waweze kupenyeza ajenda zao. Na sasa wamefaulu kwa sababu hizo NGOs zipo muda mrefu na zimefanya kazi muda mrefu. Na ile idadi inayotajwa ya watu ambao wanajihusisha na mambo ni kubwa, wasagaji na mashoga ni kubwa, na sijui kama tutafanikiwa kuipunguza kwa haraka sana. Lakini binafsi katika neno la Mungu tunaambiwa kwamba wale malaika walivyoshuka kwa ajili ya kuteketeza ile Sodoma na Gomora walikutana na Ibrahimu pamoja na Sara. Na baada ya hayo Ibrahimu alijaribu kuomba kwa ajili ya Sodoma na Gomora, kuombea. Jambo kubwa ambalo nataka kusema ni kwamba Watanzania turudi kwa Mungu. Watanzania tumrudie Mungu. Watanzania turudi kwa Mungu kwa toba na rehema. Tumwambie Mungu tumetubu, tumwambie Mungu tunatamani kubadilika, tumwambie Mungu tunatamani kuishi kama Mungu unavyotaka maagizo yako. Dini zote, Islamu, Wakristo na dini nyingine, zione kuna kila sababu ya kuelekeza waumini wao kwamba tunapaswa kumrudia Mungu kwa toba na machozi mengi. Tukirudi kwa Mungu tukaomba toba na rehema, ni imani yangu kwamba Mungu atatusamehe. Maana yeye anasema nigeukieni mimi nami nitageukia ninyi. Sasa tunapoona mambo kama haya, nchi kuanzia rais pamoja na watu wake, tujue kwamba tumemkosea Mungu. Hasa tutafute uso wa Mungu kwa toba. Tumwambie Mungu atusamehe, atuhurumie. Watoto wetu hawa ambao leo tunao wako mashuleni, ni aibu kuona watoto wadogo wa miaka 5, 6, 10 wanafanyiwa vitu vya ovyo. Na anayemfanyia ni yule ambaye mimi mzazi nimemwamini kwamba huyu anaweza kumlelea mtoto wangu akampa elimu, lakini huyo ndo anayemwingilia mtoto, anamfanyia vitu vya hovyo visivyofaa, anamwandaa mtoto wa aina gani? Na tusipokuwa sawa, tutakuwa baadaye na viongozi wengi mashoga, kwa sababu kama tunao watoto ambao wanasoma shule sasa leo, ambao tunategemea kesho wawe mawaziri, wabunge, watu wa kada mbalimbali, wanakuwa mashoga. Imagine baada ya miaka 20 ijayo Tutakuwa na viongozi wangapi mashoga katika nchi yetu katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama hatujachukua hatua sasa? Kwa hiyo ni muhimu sana nchi kama nchi ichukue hatua, lakini kanisa kama kanisa, sizungumzii dhehebu langu, nazungumzia kanisa la Tanzania, yani watu wote ambao ni Wakristo, tuingie kwa Mungu, tufanye toba, tumwombe Mungu rehema, tumwombe Mungu atusamee, lakini tufundishe habari ya imani, watu kumtegemea Mungu toka watoto. Na umeona wakati fulani hata makanisani wanafanyika ulawiti, wachungaji, mapadre wanafanya ulawiti baadhi yetu. Sasa kanisa liingie pia kuangalia hawa wachungaji, kupima maadili na neno wanaolifundisha, misingi yao ikoje, wamekuwaje, wamelelewaje. Pengine tunaweza tukapunguza jambo hili, lakini kama hatuna Mungu ndani mwetu, na hakika Watanzania tutapotea. Turudi kwa Mungu, tumrudie Mungu, tumwambie Mungu kwamba hapa tulipo ni pabaya, ni pagumu. Kwa sababu sasa hivi tulikuwa tunalinda watoto wetu wa kike, kuwalinda, kuwajengea mafensi, kufanya nini, kuwazuia wasitoke kutembea, lakini sasa ni zamu ya wanaume, watoto wa kiume. Unakuta watoto wa kiume sasa tuna kazi ya kuwafungia kila wakati nyumbani mwetu. Haya, mbaya zaidi unakuta kaka anamlawiti mdogo wake, dada anasagana na mdogo wake, mjomba, baba anamfanyia vitu vya hovyo mtoto wake. Sasa fikiria kama imefika mahala baba mzazi, mama, dada, kaka, familia inafanyiana haya, tuko pabaya, tuko pabaya. Na jibu ni kwamba lazima tumrudie Mungu. Hakuna jibu lingine litapatikana ambalo litafanya tuwe salama kwenye tukio hili ambalo linaendelea. Nchi iko pabaya, lazima tujue nchi iko pabaya na tuseme ukweli. Hali hii nchi peke yake, yani rais peke yake hataweza, mawaziri peke yao hawataweza, wala polisi haitaweza, kwa sababu mambo mengine yanafanyika kwenye familia zetu. Lakini tukisimama na Mungu na sisi kama kanisa tukasimama kukemea na kufundisha na kuonya, lakini pia tukatae tamaduni zisizokuwa za kwetu ambazo hazimwandai mtoto kuwa Mtanzania, zinamwandaa mtoto kuwa mzungu, kuwa wa taifa fulani, tukatae. Lakini pia hata umaskini umechangia kutupelekea watu kukubali misaada midogo midogo ambayo misaada hii inapelekea watu kuingia kwenye hizo tamaduni zisizokuwa za kwetu. Kwa wazo langu na oni langu na wito wangu kwa Tanzania kwamba Tanzania imrudie Mungu. Rais, mawaziri, wabunge tumrudie Mungu. Wananchi, madhehebu yote tumrudie Mungu. Waislamu tumrudie Mungu. Tumwambie Mungu kwamba jambo hili limetutesa, jambo hili hapana. Na tukilikataa ndipo sasa tuanze kusimama na misingi yetu kama Waafrika, tusimame na misingi yetu kama Watanzania, tusimame na misingi yetu kama makabila fulani fulani, ambayo makabila yetu sidhani kama kuna kabila linaruhusu ushoga, halipo, na hakuna dini inayoruhusu ushoga, haipo. Kwa lazima turudi kwenye misingi yetu kama walivyoishi mababa zetu, mababu zetu huko nyuma, na sisi naamini tunaweza tukaishi na tukafanya vizuri sana. Mungu aibariki Tanzania. Mungu atubariki wa Tanzania, lakini tukumbuke kwamba yuko Mungu ambaye anaishi. Yuko Mungu ambaye anaishi. Haya tunayoyafanya kuna majibu mbele za Mungu. Sasa tutaulizwa na tutajibu nini mbele za Mungu kwa namna tulivyowaharibu watoto. Umeona watu baba mzazi amemlawiti mtoto wake wa miaka 5, amemfanyia kitu cha ovyo. Hasa wanafungwa, wanaenda jela. Lakini je, umemfunga huyu na huyu mtoto umemtengenezea nini? Umemwandalia nini katika maisha yake? Amefanyiwa ukatili huu, lazima na yeye akikumbuka kisaikolojia baadaye anaweza kaja kulipa kwamba lazima na mimi nilipe kwa mtu fulani, nilipe kwa mtu fulani. Kwa hiyo unaweza kukuta visasi vinaendelea. Kwa hiyo tukae na wale watoto na wale watu waliofanyiwa mambo haya, kuwafanyia counseling taratibu, kuwarudisha na kuwajenga kisaikolojia na kuwaaminisha kwamba bado ipo safari ya maisha yao pamoja na ukatili kufanyiwa ukatili wa aina hii ipo. Lakini upo ukatili sasa hivi mwingi tu, umekuta kuna ukatili wa wanawake wanafanyiwa ukatili, lakini pia wanawake wanafanya ukatili kwa waume zao, ukatili wa hali ya juu sana. Wanaume sasa wamekuwa wanateseka, wanawake nao wamekuwa wanateseka, lakini pia watoto wamekuwa wanateseka. Kuna majanga mbalimbali ambayo yanatokea, lakini jawabu la haya yote, kama mtu akiwa na Mungu ndani yake, akampenda Mungu ndani yake, akamwabudu Mungu ndani yake, moyoni mwake kuna neno la Mungu, hakika utakuta wako salama na jamii hii itapona. Na Mungu, angalia wanaomfuata Mungu kila wakati. Kama unaona wanaishi na mambo haya, unakuta wanaishi na amani, wana furaha, hawafanyiani ukatili, kwa sababu Mungu anasema na wao, Roho wa Mungu anasema na wao. Kila wanapofikiri kufanya jambo baya, Mungu anawatengeneza.
Kwa ombi langu ni kwamba Tanzania imrudie Mungu, nchi imrudie Mungu, rais atuongoze kwenye swala la toba, tutafute uso wa Mungu kwa ajili ya haya yanayoendelea. Vinginevyo yale yanayokuta sasa Msumbiji, mafuriko, mara vita vya ovyo ovyo, au kama hili juzi tetemeko lililotokea huko Uturuki limeua watu wengi, Indonesia imeua watu wengi. Unaweza kukuta Mungu sasa anaachilia, kwa sababu hata kipindi cha Sodoma na Gomora Mungu alishusha kiberiti, lakini kipindi cha Nuhu baada ya dhambi kuongezeka, Mungu alishusha mvua ambayo haikukatika siku 40, na kilichotokea ni mafuriko na yakaua watu wengi, wakapona watu 8 kwenye safina. Kwa hata sasa kama hatujamrudia Mungu, ipo gharika itakayokuja. Ipo Sodoma na Gomora inakuja, maangamizi yake, tutakufa, tutakufa, tutakufa. Leo tumesikia Malawi, ile mafuriko yamepiga Malawi. Sasa huwezi jua ni nini, pengine na mimi nakumbuka siku za nyuma Malawi waliruhusu ndoa za ushoga zinafungwa kanisani. Sasa kama ile hali sheria za Malawi zimetambua ushoga, Tanzania tukitambua ushoga, nina mashaka kitakachotokea nini? Maana Malawi kuna kipindi fulani sikumbuki ilikuwa chombo gani kiliripoti kwamba kuna ndoa imefungishwa kanisani kabisa ya mashoga. Ndiyo watu wanasema mashoga wana haki na hivi na hivi. Ni binadamu wana haki kama binadamu wana haki, lakini sio haki katika hilo jambo wanalofanya. Hakuna hicho kitu. Kwa sababu Biblia haituonyeshi. Mungu alipomuumba Adam pale bustanini, alimuumba Adam akamweka na wanyama. Akaona hafanani Adam na wale wanyama, kwamba wanaweza kushirikiana, kushare katika mambo ya mahusiano, akaona hakuna. Alimwacha kakaa twiga, tembo, kila mnyama alikuwa naye pale. Lakini baadaye Mungu akaona haitoshi, akasema sitamwacha mtu huyo peke yake, nitamfanyia msaidizi. Maana yake kumbe Mungu aliona Adam yuko peke yake, wale ni wanyama, yeye ni binadamu. Ndipo sasa akampa usingizi Adam. Akampa usingizi Adam, akalala, akamtoa ubavu wa kushoto. Alipomtoa ubavu mmoja wa kushoto akamuumba Eva. Ndipo Adam anavyozinduka na muona mwanamke anasema ya, anafurahi, anafurahia uumbaji. Yes, huyu ataitwa mwanamke. Mifupa kutoka mifupa yangu na nyama kutoka nyama zangu. Maana yake nini? Kwamba huyu sasa ndiye anayefaa kuwa naye. Lakini leo sisi tumebadilisha. Sasa kutoka mwanamke watu wameenda kutembea na wanyama. Unaona? Adam aliwekwa pale na wanyama, hayupo aliyelala naye, hakuna aliyefanya naye jambo lolote. Mungu akamuumbia. Kwa hiyo Mungu aliyetuumbia sisi ni mwanamke. Kama Mungu angetaka tufanye mapenzi ya jinsia moja, angetuanzisha kipindi kile, angetuumbia mwanaume tena, au ingekuwaje? Kwa hiyo ni dhambi ambayo tunapaswa kuikemea sote. Ni dhambi ambayo tunapaswa kuikemea sote kwa nguvu zote. Wenye imani, wasio na imani, tuikemee kwa sababu inakwenda kutuletea laana katika nchi. Ili tuondokane na laana, tuache ushoga, tuache kushabikia ushoga, tuache kuruhusu mashoga kusema eti ni haki zao kufanya yale mambo. Tukisema haki, kuna watu wataona haki kuua mwenzake. Je, turuhusu waende kuuana? Kwa sababu ni haki. Kwa sababu kuna mtu mwingine anapenda tu kumwaga damu ya mwenzake, anapenda tu kumfanyia jambo mwenzake baya. Je, tuseme kwa sababu ni haki ya mtu amependa basi afanye? Sawa, haitawezekana. Ni jambo ambalo tutafika mahala pabaya. Kwa hiyo tuondoe mambo ya kutaka haki, haki kila kitu. Tuangalie, je, hii haki ndivyo Mungu anavyotaka tufanye katika hili? Kama ndivyo, okay, tukafanya. Lakini kama sivyo, tuachane nalo na halina baraka kwetu. Asante sana.
Na kwenye ile eneo la ukatili wa kijinsia, nyinyi kama viongozi wa dini mnatumia platform gani kuhakikisha mnafikisha elimu ili masuala haya ya ukatili wa kijinsia kuona kwamba tuone kwamba yanapungua?
Yanapungua.
Lakini pia tumeona baadhi ya viongozi wa dini kwenye maeneo fulani ambao wao ni kama viongozi wa dini, tunasema ni kioo cha jamii.
Yes.
Lakini wao pia tumeona baadhi ya viongozi wa dini wanahusika kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia ikiwemo kubaka, kulawiti.
Ukatili.
Wewe kama kiongozi wa dini unalizungumziaje juu ya baadhi ya viongozi kama hawa ambao wanatoa elimu lakini pia wanahusika kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia?
Nikianza la kwanza kwamba tunazungumzia habari ya ukatili. Yesu anasema usilopenda kufanywa wewe usimfanyie mwenzako. Maana yake kama wewe hupendi kufanywa ukatili, basi usifanye kwa mwenzako. Maana ukatili unaumiza, si ndio? Sasa kama ukatili unaumiza, haupaswi kufanya, na ni Biblia inasema usilotaka kufanywa wewe na usifanye kwa mwenzako. Yule hapendi afanyiwe, lakini wewe umemfanyia. Lakini wewe kama hupendi, kwa nini umfanyie mwenzako? Kwa hiyo jibu ni kwamba hatukubaliani na hilo kwamba kufanyana ukatili sio jambo jema. Kama kuna kosa mwenzako akufanyia, kuna njia za mazungumzo, kuna njia za kurejezana kwa upendo na kwa upole. Ndivyo Biblia inavyotufundisha kwamba pendaneni ninyi kwa ninyi. Alafu anasema sameheaneni ninyi kwa ninyi na chukulianeni makosa yenu. Biblia inatuambia. Sasa Wewe ukinikosea, natakiwa kuona kwamba wewe ni binadamu mwenzangu na umefanya katika ubinadamu wako, ambalo hata mimi naweza kufanya katika ubinadamu wangu. Nikifikiri nafanya jema, kumbe nafanya baya. Paulo anasema nilipofikiri nafanya mazuri, kumbe nafanya mabaya. Kwa hiyo tujue kwamba kuna kukosea. Binadamu ameumbiwa makosa, anafanya makosa. Lakini mimi binadamu mwingine mwenzangu amenifanyia, lazima nirudi nione hili jambo kuna kila sababu ya kuzungumza, tuzungumze yaishi. Kwa hiyo hilo jambo tuseme tu kwamba hayupo mtu anayependa kufanyiwa ukatili. Kama hayupo anayependa, basi na wewe usimfanyie mtu mwingine. Jambo la pili, kwa nini viongozi tunahubiri sana habari za kukataa, kupinga ukatili na nini, wakati fulani na sisi wenyewe tunafanya. Sasa hii ni tuseme ni mtu mwenyewe. Lakini neno la Mungu limesema kila kitu juu ya haya mambo yote. Hata ushoga limezungumza kama nilivyosema, haya mambo ya kuumizana ndio Yesu amesema usimfanyie mwenzako kila kitu. Kwa hiyo maana yake wewe unayesoma neno unajua kweli. Kwa hiyo lazima unayejua kweli uikatae, ukatae ubaya na kuzuia mambo ya uovu. Kwa hiyo mtu anayefanya kama ni mchungaji au mwinjilisti au ni askofu, yeye kafanya yeye kama yeye, sio taasisi yake anayoifanyia kazi. Ni yeye kama yeye. Sasa jambo la yeye kama yeye, tunasema nafsi ikiharibika ndani, moyo ukikosa neno la Mungu, ndio matokeo yake haya. Matokeo ya mambo ya nje haya yanayofanyika, mtu ameonekana amebaka, labda askofu kabaka au mchungaji kabaka, kalawiti, ni matokeo ya dhambi iliyokaa kwenye moyo wake. Inawezekana unamuona askofu, kumbe ni askofu ambaye hana Mungu. Sijui unanielewa. Ni askofu ambaye hana Mungu. Yaani ni askofu jina au ni mchungaji jina au ni mwinjilisti jina, lakini ndani mwake neno la Mungu halipo. Kama halipo ndio utakuta matokeo yake haya. Wanasema wataalamu wanasema matendo yanayotokea yanayoonekana nje ni tafsiri ya mambo yaliyoko ndani ya moyo. Na Yesu anasema ya ujazayo moyo ndio yanayotoka kinywani. Ukiona mtu anatamka matusi, anafanya vitu vya hovyo, ujue ndio aliyoujaza moyo wake. Lakini kama moyo umejaa neno la Mungu, mtu atatamka baraka, hatatamka matusi, atatamka amani, furaha na upendo, atatamani kuwaunganisha watu. Kwa hiyo ukiona mchungaji nafanya mambo kama hayo ya kubaka, kulawiti, kufanya ukatili au kupiga mke wangu au kuumiza, ujue ndio yaliyoko ndani ya moyo wangu. Ndani huku kumeshakufa, na ndani kukiharibika, basi matokeo yake utayagundua kwenye mwili wangu yanayotoka sasa, mara ugomvi, chuki, hasira, uhasama kila wakati, mara madeni, unakuta mimi nadaiwa kila kona. Ujue bwana moyoni mwake kule hakuna neno la Mungu. Tafsiri ni hiyo tu. Kwa hata wenzetu wanaofika mara mchungaji anafanya jambo kama hilo, tunapaswa kuwaombea sana, lakini shetani ameshakaa katikati yao. Na siku zote shetani anafanya vita na mtu aliyebeba kitu. Yaani mchungaji mzuri unaweza kushangaa ndio huyo anayefanya jambo la ajabu, mpaka unashangaa hivi na huyu mchungaji naye tulimtegemea, tulimwamini. Shetani amefanya vita na kile kitu alichokibeba, kile cha Mungu. Shetani hapendi kitu cha Mungu kionekane. Wakati fulani ni nafsi ya mtu, lakini wakati fulani mtu ukatili anafanya, shetani anajidhihirisha kwamba mimi nina uwezo mkubwa, kama alivyofanya kwa Ayubu aliyekuwa anampenda Mungu sana, lakini Ayubu alipigwa akaumia sana, mali zake, watoto wake, na yeye mwenyewe akateseka mwili wake. Lakini alivyosimama na Mungu, ulimuona Mungu alivyomfanyia baraka Ayubu. Kwa hata sasa wenzetu hawa ni kweli watu tumekuwa na hizo story nyingi na habari nyingi kwamba mchungaji fulani kabaka, mchungaji fulani kalawiti, mara hivi kafanya vitu vya hovyo, mara alikuwa anajaribu kumlawiti. Hiyo ipo kwenye jamii na kwenye kanisa, vitu vinafanyika, ni vibaya sana. Lakini hatuwezi kusema kanisa limefanya, tunasema mtu amefanya yeye kama yeye. Kama mimi Geoffrey nimefanya, ni mimi Geoffrey, mimi nimefanya kama Geoffrey, sio kanisa. Hata ule uchungaji tunautaja tu, lakini ni mimi Geoffrey, mimi wa ndani. Yule Geoffrey wa ndani ndio amefanya kile kitu, kwa sababu ndani huko hakuna neno la Mungu. Nimejaza hayo matango pori ambayo amenipelekea sasa kwenda kufanya vitu vya ovyo.